Chapia Yesu makofi. Tunakwenda kumwambia inuliwe ametenda mema. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Haleluya. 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 Kuna watu mahali hapa. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe. Wewe uinue Bwana wa mabwana, uinue ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Haya. Chapia Yesu makofi. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe ametenda mema. Oh, ametenda mema. Bwana ametenda mema.
Ninayo furaha tena, sijui kama unafurahi. Mimi ninafurahi tena siku ya leo kuwepo nyumbani mwa Bwana. Shangilie Bwana tena kwa makofi mengi. Na tunaye mtumishi wa Mungu tena, mwalimu, pasta na bishop Ezekiel Luvanda. Hebu mshangilie Bwana wakati anakuja. Unaweza kusimama tu kwa heshima ya mtumishi wa Bwana. Shangilie kwa makofi. Shalaka barakataya.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko tayari tena leo?
Kabisa kabisa.
Naomba nimshukuru Mungu alafu tusonge mbele leo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Mungu umetupa tena, ikiwa ni siku yetu ya tano. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu, Roho anayetufundisha, Roho anayetusaidia. Awe pamoja nasi tena. Najiachilia mikononi mwako kama chombo chako. Roho Mtakatifu, tuongoze na tutumie tena katika jina la Yesu, amen. Haleluya.
Amen.
Leo siku yetu ya tano tunajifunza habari za kukua na kuongezeka. Luka 2 mstari wa 40 ambao tumekuwa tukisimamia tukitazama habari za kukua na kuongezeka. Na leo nitajitahidi nikubebeshe vitu viwili badala ya kimoja ili siku ya kesho tuwe tunamaliza. Tulitarajia kumaliza Jumapili, lakini tutamaliza siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo leo itabidi tukimbie zaidi. Tunasimamia mstari wa Luka sura ya 2 mstari wa 40. Na tokea siku ya pili tumekaa kwenye mistari ile mitatu ya Mhubiri, Isaya na Yeremia. Kwenye Luka 2:40 maandiko yanasema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Yule mtoto akakua akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Nikuonyesha vitu vitatu muhimu vinavyoongezeka kwenye maisha ya mtu. Yule mtoto akakua akaongezeka nguvu, hekima pamoja na neema ya Mungu, unaona ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye mistari mitatu ambayo tumekuwa tukisimamia ya kitabu cha Mhubiri 10:15, kitabu cha Isaya 30:20 na 21 pamoja na kitabu cha Yeremia 6:16. Kwenye mistari hiyo tunaonyeshwa kuna njia za kuelekea mafanikio, kuna njia za kuelekea ushindi, kuna njia za kuelekea ukuu, kuna njia zinazoweza kusaidia kukua na kuongezeka, kuna njia zinazoweza kusaidia kuongezeka nguvu, kuongezeka neema, kuongezeka hekima. Na tumeona njia kama mbili tokea tumeanza kuzitazama. Njia ya kwanza tulisema ujue namna ambavyo Mungu amekutenga. Bwana Yesu asifiwe. Ujue namna alivyokutenga kipekee. Nilisema sio kila kitu ambacho watu wanafanya na watu wanaruhusiwa kufanya, sio kila kitu. Vinaweza visiwe dhambi, lakini kuna vitu utaruhusiwa kufanya. Tuliona kitabu cha Waebrania 12 mstari wa kwanza kwamba tuweke mbali mzigo na tuweke mbali dhambi. Dhambi watu wote tunaacha, lakini mizigo tunatofautiana, kipi Mungu anakuambia wewe na kipi na Mungu anamwambia mtu mwingine, tunatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na siku ya jana tuliona kwamba lazima turudi kumpa Roho Mtakatifu nafasi anayostahili ndani ya mioyo yetu. Turudi kuipa huduma ya Roho Mtakatifu nafasi anayostahili ndani ya mioyo yetu kama mtawala wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni njia ya tatu inayoelekea kwenye mafanikio, njia ya tatu inayoelekea kwenye ushindi, njia ya tatu inayokupa kuongezeka, inayokupa kukua kihuduma, kiuchumi na kwenye kila eneo ambalo Mungu anataka uweze kufanikiwa. Njia ya tatu ni hii: jenga mahusiano ya kimkakati pamoja na watu. Jenga mahusiano ya kimkakati na watu. Jenga mahusiano ya kimkakati na watu. Moja kati ya njia ambayo ni njema na itakuleta mafanikio ni kuwa na uwezo wa kuanza kujenga mahusiano na watu. Sio tu mahusiano, mahusiano ya kimkakati. Maanake mahusiano ambayo yamekaa rasmi kwa ajili ya wewe kuweza kufaidika, kwa ajili ya wewe kuweza kuinuka. Kwenye dunia hii Mungu ameturuhusu kumpenda kila mtu, lakini hajaturuhusu kujenga mahusiano na kila mtu. Tunasema upendo ni lazima, lakini mahusiano sio lazima.
Mahusiano ni machaguo, ni uchaguzi wa kwako. Lazima sasa ujifunze kujua namna gani ambavyo unaweza ukajenga mahusiano ya kimkakati na watu yatakayosaidia kukua kwako, yatakayosaidia kukua kwa huduma yako, yatakayosaidia kukua kwa biashara yako, yatakayosaidia kwenda mbele. Mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi amewapa wanadamu. Kwa tafsiri hiyo, ukitaka kufanikiwa katika nchi, haijalishi unajua kiasi gani, haijalishi umepakwa mafuta na Mungu kiasi gani, ukitaka kufanikiwa kwenye dunia hii lazima ujue kufanikiwa kupitia watu, lazima ujue kuhusiana na watu vizuri. Yaani unaweza ukawa umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, lakini kama hautajifunza kukaa vizuri na watu hapa duniani, kuna vitu kwenye maisha yako vitakwama. Sio kwa sababu Mungu hataki, vitakwama kwa sababu watu hawataki. Haleluya. Tukubaliane, ile kauli ya kusema namhitaji Mungu tu haitoshi. Haleluya. Ngeukie jirani yako mwambie kumhitaji Mungu tu. Unamhitaji Mungu na watu. Haleluya. Unaweza ukaangalia kusudi kama kusudi la maisha ya Yesu ambaye ni Mungu halisi aliyekuja duniani, lakini ili kuja tu duniani alihitaji watu. Kwanza yeye mwenyewe Yesu kuzaliwa duniani ilichukua watu kukaa kwenye maombi kwa miaka mingi ili Yesu azaliwe. Ili Yesu azaliwe ilihitaji mwanamke anaitwa Bikira Mariam aweze kubeba lile kusudi. Ilimhitaji Yusufu awepo aweze kusaidia kubeba lile kusudi. Na Yesu mwenyewe alipozaliwa anaanza utumishi wake, alimhitaji Yohana amtambulishe kwenye huduma. Sio tu alimhitaji Yohana amtambulishe kwenye huduma, alihitaji kuwa na wanafunzi, akawa na wanafunzi 120 na wengine 70 na wengine akaweka kwenye level ya wale wanafunzi 12 tunaowafahamu ili huduma yake itendeke. Kama Yesu alihitaji watu ili afanikiwe, na wewe unahitaji watu. Haleluya, haleluya. Hebu sema, kama Yesu alihitaji watu, na mimi nitahitaji watu. Haleluya. Biblia inasema Yesu alikesha usiku kucha akimwomba Mungu, lengo apate watu. Kama Yesu alitumia muda mrefu namna hiyo kuweza kupata watu, alitumia maombi ya namna hiyo ya usiku kucha ili apate watu. Maana yake kuna umuhimu mkubwa sana ndani ya maisha ya watu. Kuna kitu kikubwa sana ambacho kipo ndani ya maisha ya watu ambacho na wewe unakihitaji. Yesu alikuwa anajua umuhimu wa watu kiasi ambacho aliamua kutumia muda wa masaa karibia 12 usiku kucha akiomba ili apate watu sahihi watakaosimama pamoja na yeye. Na nisikilize, unapokaa kwenye maombi ya staili hiyo ya kuomba ili Mungu akupe watu, kumbuka unahitaji watu sahihi, sio watu wazuri. Hebu sema, nahitaji watu sahihi, sio watu wazuri. Saa nyingine watu sahihi wanaweza wasionekane kwenye uzuri ambao wewe unaufahamu. Saa nyingine watu sahihi ambao unawahitaji kwenye kusudi lako ni wakina Yuda. Yuda sio mtu mzuri, lakini ni mtu sahihi kwa ajili ya huduma ya Yesu. Haleluya, haleluya. Petro alimkana Yesu mara tatu, sio mtu mzuri sana, lakini ni mtu sahihi. Yakobo na Yohana wanataka ukubwa hadi wanamtuma mama yao, akamwambia Bwana Yesu kwamba mmoja aketi mkono wa kuume na mwingine aketi mkono wa kushoto. Ni watu wenye tabia za ajabu ajabu, lakini ni watu sahihi kwa ajili ya huduma ya Yesu, hata kama sio watu wazuri.
Sawa.
Haleluya. Ndivyo Mungu inabidi ufahamu kwenye kufanikiwa huku duniani kuna wakati ambao Mungu atakuletea watu sahihi hata kama sio watu wazuri. Na ukikaa kumwomba Mungu akupe watu, using'ang'anie kuomba Mungu akupe watu wazuri. Ng'ang'ania kuomba Mungu akupe watu sahihi. Na saa nyingine watu sahihi watakuja kwenye mfumo ambao sio watu wazuri kabisa. Nipe kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Zaburi 2 mstari wa 8. Haleluya. Ninaona Pastor Dave kuna kitu ana connect. Zaburi 2 mstari wa 8. Moja, mbili, tatu, tusome maandiko ubaoni. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kukiomba kutoka kwa Bwana Yesu ni kwamba Mungu akupe watu. Anasema uniombe, maana kama usipoomba Mungu anajua unahitaji watu, lakini kama usipoomba kuna watu hawataletwa kwenye maisha yako. Kwenye kitabu cha Isaya 43 anazungumza, anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitatoa nini? Watu. Hebu sema watu.
Watu.
Anasema nitakupa Kwa ajili ya maisha yako. Tuwekee maandiko.
Sawa, Isaya 43 mstari wa 4.
Isaya 43:4. Moja, mbili, tatu, tusome maandiko baoni. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Angalia, kama kweli wewe ni wa thamani mbele za Mungu, cha kwanza ni thamani yako, cha pili ni Mungu kukuheshimu, cha tatu Mungu kukupenda. Anasema kama vitu vitatu vitapatikana kwenye maisha yako, matokeo yake nitafanya kinachofuata. Kwa ukisema mimi ni wa thamani mbele za Mungu, na tunajua sisi ni wa thamani mbele za Mungu kwa sababu ametununua kwa damu ya thamani. Kama ametununua kwa damu ya thamani, maana yake sisi ni wa thamani. Cha pili anasema mwenye kuheshimiwa. Biblia inasema mtu akinipenda, baba yangu atamheshimu. Kwa kama tuna pendo la Mungu ndani yetu tunaheshimiwa. Cha tatu anasema nami nimekupenda. Tunafahamu pendo la Mungu kwetu, Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, ile kumtoa mwana wake wa pekee, tunamjua kabisa ametupenda. Kwa hivi vitu vitatu vipo kwenye maisha yetu. Sisi ni wa thamani, sisi ni wa kuheshimiwa, lakini tumependwa na Mungu. Anasema kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili ya maisha yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Hebu sema kwa ajili ya maisha yako.
Kwa ajili ya maisha yangu.
Angalia ilivyokaa clear hapa. Hajasema kwa ajili ya huduma yake kwanza, anasema kwa ajili ya maisha yako binafsi. Kwa hiyo kuna watu Mungu anakupa kwanza kwa ajili ya maisha yako, alafu kuna watu ambao Mungu atakupa kwa ajili ya kazi yake. Lakini kulingana na Isaya 13 mstari wa 4, Mungu anasema anaweza akakupa watu ambao wapo kwa ajili ya maisha yako, watu ambao wapo kwa ajili ya kuinua maisha yako, watu ambao wapo kwa ajili ya kuinua huduma yako. Nisikilize, huduma yako na kile ambacho unakifanya kina thamani kubwa kulingana na watu gani ambao wanakiona ulicho nacho. Haleluya. Unaweza ukawa na kipawa kizuri, lakini kama kisipoonekana na watu, unaweza kubaki nacho chumbani kwenu, na hakuna mtu ambaye atakiriwadi, hakuna mtu atakayekupa zawadi kwa sababu ya hicho kipawa chako. Mungu huwa anatoa vitu kwa watu, lakini huwa anatoa vitu kwa watu kupitia watu. Twende kile kitabu cha Samueli wa pili, tuangalie mafuta aliyopakwa Sauli. Sio Samueli wa kwanza sura ya 10. Tulisoma kidogo, lakini leo tuende mbele zaidi. Samueli wa kwanza sura ya 10, tuanze mstari wa kwanza tu. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta, akamimina kichwani pake, akambusu akisema, je, Bwana akutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli, nao utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Tuendelee mbele. Mstari wa pili anasema hivi, utakapoondoka kwangu leo utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Sela, nao watakwambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya wanangu? Twende mbele. Angalia hii mstari wa tatu kwa umakini, anasema hivi, kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Mstari wa kwanza anasema hivi, nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nayo utaipokea mikononi mwao. Anasema ili uweze kujua haya mafuta yamekaa juu yako, utaenda utakutana na watu ambao wamebeba baraka za maisha yako. Ukikutana na hao jamaa wana mikate mitatu, lakini watakupa wewe miwili. Maana yake kiuhalisia wanajinyima wao ili wewe upate. Haleluya, haleluya. Rudi mstari wa tatu wewe, rudi mstari wa tatu. Anasema hivi, kisha utakwenda kutoka hapo na kufika mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana na wewe wanakwenda kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua mbuzi watatu na mwingine anachukua mikate mingapi? Mitatu. Hebu sema mikate mitatu. Alafu twende mstari wa 4. Anasema nao watakusalimu na kukupa mikate mingapi? Miwili. Wale ni watu watatu, rafiki zangu, walikuwa na mikate mitatu. Kiuhalisia, maana kila mmoja alikuwa anaweza akapata Mkate wake, si ndio? Lakini wanasema ni heri sisi tubakie na mmoja, lakini tufanye kile ambacho Mungu ametuagiza. Tumekuja kuwa baraka kwenye maisha yako. Mikate ambayo sisi inatoka iwe faida kwenye maisha yetu, tunaachilia sehemu kubwa ya hii mikate, tunakupa wewe, ibariki maisha yako. Ndivyo ambavyo Mungu anabariki watu. Kuna watu ambao hawatakuja na baraka ya kwako, saa nyingine wamekaa nayo utafikiri na watosha wao peke yao, lakini watakapokuona na kwa sababu na upako wa Bwana juu yako, hawatajizuia hata kama ni kile pekee wanachokihitaji, watachukua ambacho wanakihitaji kwa sehemu kubwa, watakupa wewe, alafu wao watabaki na kidogo. Kwa sababu gani? Mungu ametoa watu kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ni mikate mitatu wanayo, lakini angalia, wenyewe watatu wanakubali kubaki na mkate mmoja, alafu wewe mmoja wakupe mikate miwili. Mungu anabariki watu na anabariki watu kupitia watu. Na angalia, hao watu wenyewe wanaokuja ili wabariki maisha yako, wenyewe tu wanaona walichonacho, saa nyingine wanaona hakiwatoshi kwa ajili yako. Yaani hata wao wenyewe wanajiona tuko watatu, tuna mikate mitatu, imetutosha, si ndio? Lakini cha kushangaza, watakapokutana na wewe watagundua hiki hiki ambacho tunaona kama kinatutosha tu sisi wenyewe au hata hakitoshelezi mahitaji yetu, still natakiwa nikitoe kwa huyu mtu. Haleluya. Hizi ndio zile neema ambazo saa nyingine unaenda kuomba kazi, mtu ambaye na yeye ana mtoto wake anahitaji kazi, anaachana na mtoto wake, anaanza na wewe kwanza. Hizi ndio neema ambazo mtu alikuwa na fedha, anajua ni fedha ya mwisho, lakini anakutana na wewe anasema, sasa nimesikia umekosa ada, katumie hii kwenye ada. Anajua ni kitu ambacho na yeye anakihitaji, lakini anasikia tu msukumo huko ndani yake kwamba hizi nibariki maisha ya huyu mtu. Mungu anabariki watu. Mungu anafanya huduma ziende mbali. Mungu anafanya huduma zifike mbali, lakini hazifiki mbali hivi hivi. Zinahitaji awepo mtu, zinahitaji wawepo watu watakaobariki ulicho nacho. Na nisikilize rafiki yangu, sio kila watu wana uwezo wa kubariki maisha yako. Sio kila watu, japo wanahitaji watu wengi, lakini sio kila watu wanaweza kubariki maisha yako. Ndio maana Yusufu alikuwa na kipawa cha kutafsiri ndoto tangu yuko kwa baba yake, lakini kipawa cha kutafsiri ndoto nyumbani kwao kilikuwa vita, kilikuwa baraka. Haleluya. Alitoka nacho hicho kipawa, alienda nacho kwa Potifa kupata zawadi yoyote. Alienda gerezani, alitafsiri ndoto, ikaanza angalau kumfungulia mlango, lakini alipoenda kutafsiri ndoto ya Farao ni mara moja tu. Sijui ni ndoto ngapi Yusufu alikuwa anatafsiri kabla ya hapo, lakini saa aliyotafsiri ndoto ya Farao maisha yake yalibadilika. Kuna watu Mungu anataka kukutanisha na wao, ambapo utakapoonyesha ulicho nacho mara moja tu, haijalishi hicho umekifanya mara ngapi, ukionyesha mara moja tu maisha yako yanabadilika.
Amen.
Ukionyesha mara moja tu ulicho nacho, huduma yako inabadilika. Ukionyesha mara moja tu ulicho nacho, historia yako inabadilika, kwa sababu wana uwezo wa kutoa zawadi kwa watu, wana uwezo wa kuliwa watu. Unahitaji kukutana na watu, lakini huhitaji kukutana na mtu yeyote. Haleluya. Kwa hiyo tusome maandiko kwanza, kitabu cha Isaya. Ni labda Isaya 45 mstari wa 13 na 14. Isaya 45 mstari wa 13 na 14. Tusome maandiko uone kitu ambacho Mungu anasema kwa habari ya maisha yako. 1, 2, 3. Mimi nimemuinua katika haki, nami nitazinyosha njia zake zote. Ataujenga mji wangu, naye atawaacha huru watu wangu waliohamishwa. Soma hicho kipengele kinachofuata kwa nguvu. Si kwa kulipwa fedha wala kwa kupewa zawadi. Tusome tena, si kwa kulipwa fedha wala kwa kupewa zawadi, asema Bwana wa majeshi. Nisikilize, ukikuta kila unachokifanya unataka kulipwa fedha, unakosea. Ni ngumu sana kufanikiwa.
Sawa. Sawa.
Ukitaka kila unachokifanya kwa watu upewe zawadi baada ya kufanya hicho kitu, kuna mahali utakwama kwenye maisha yako. Mafanikio mengine hayahitaji ulipwe wakati huo huo, unatakiwa ulipwe mahusiano na huyo uliyemfanyia hicho kitu. Kuna vitu vingine vya kulipwa vinaitwa namba za simu.
Haleluya. Unafanya kitu vizuri alafu mtu anapotaka kulipa, ambia hapana, hapana, nipe namba yako tu. Haleluya. Kuna mafanikio mengine ni mtu kukupa business card yake tu. I say, wakati unapokuwa na shida utanitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kila ambacho unakifanya ulipo yako hapo. Kuna wakati ukishaanza kuona unafanya vitu, Mungu anasema huyu jamani, nimemuinua katika haki, anajenga miji yangu, lakini angalia jinsi alivyo huku ndani. Ndani yake asikii kiu ya kufanya kitu ili alipwe fedha au apewe zawadi. Akasema Mungu, natafuta watu wastahili ambao hawatafuti kila kazi yangu wanapoifanya wapewe fedha. Hawatafuti kila kazi yangu wanapoifanya wapewe zawadi. Ukiona wewe ni mtu ambaye ni wa kupewa na kutoa, kupewa na kutoa, muda huo huo kuna mahali huwezi kufika. Kuna saa ya kusema hapana kwenye haki yako, ukiwa unaangalia haki ya mbele iliyo kubwa zaidi, ukiwa unaangalia kitu cha mbele kilicho kikubwa zaidi. Anasema hawa jamaa natafuta watu ambao watatembea na mimi si kwa kulipwa fedha wala kwa kupewa zawadi. Sasa angalia matokeo, nini kinachotokea? Mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema hivi, Bwana asema hivi, 1 2 3. Bwana asema hivi, kazi ya Misri na bidhaa ya Kushi na Waseba, watu walio warefu watakujilia, nao watakuwa wako, watakufuata, watakuja katika minyororo, wataanguka chini mbele yako, watakuomba wakisema, hakika Mungu yu ndani yako, wala hapana mwingine, hapana Mungu tena. Anasema umekataa fedha, umekataa kulipwa zawadi, lakini angalia ninachokifanya, nakuletea kama kazi nzima ya Misri, nakuletea watu ambao wanafanya kazi Misri. Kumbuka Misri ilikuwa ndio taifa kubwa la wakati ule. Maana yake ni kama anasema nakuletea watu wa Marekani waje kwenye maisha yako. Haleluya. Alafu anasemeje? Kazi ya Misri na bidhaa ya Kushi, mji wa kibiashara kwa wakati ule, mji wenye dhahabu za kutosha. Anasema nitakuletea watu wa Serio, au anasema Waseba, watu warefu, hiyo ni men of stature, watu wenye vyeo. Kwa zamani kwa mtu ukionekana una cheo lazima uwe mrefu. Haleluya. Watu warefu ndio walikuwa wanaaminika ni watu wenye akili, watu wenye vyeo. Ndio maana wanataja sifa za Sauli, wanasema alikuwa mrefu kuliko watu wote. Inawezekana ndio maana hata wadada mpaka leo wanataka wanaume warefu. Haleluya. Mungu anasema watu warefu watakujilia. Hapo ndani tulisema watakujilia nao watakuwa nini? Wako. Nisikilize, ukikataa kwanza kulipolipo ovyo, ukaamua kutengeneza mahusiano, kuna watu watakuja kwako, alafu Biblia inasema watakuwa wako. Unajisikiaje watu wenye cheo wanaitwa watu warefu, watu wenye cheo? Unajisikiaje watu wanasema waziri fulani ni wa kwangu?
Sawa.
Kweli ni waziri, lakini ni mtu wangu.
Sawa.
Kweli ni mkuu wa mkoa, lakini ni mtu wangu. Kweli ni mfanyabiashara mkubwa, lakini ni mtu wangu. Nisikilize rafiki yangu, sio kila mtu yuko busy, sio kila simu haipokelewi. Ni simu yako ambayo haipokelewi. Kuna simu zitapokelewa hata kama umepiga saa 7 usiku.
Sawa.
In fact, kuna namba uzijui za baadhi ya watu, wana namba za siri ambazo wanajua simu hii ikiita haijalishi iko busy kiasi gani. Hawa ni watu ambao walifanya vitu kwenye maisha yangu. Kuna wakati walinisaidia bila kulipwa fedha, kuna wakati walinisaidia bila kupewa zawadi. Wanapopiga simu wakati wowote, haijalishi niko busy kiasi gani, nimetengeneza system, lazima nizungumze nao. Haleluya. Anasema watakujilia, watakuwa wako. Hebu sema natengeneza mahusiano mazuri na watu wenye cheo, watu wenye kazi za Misri, watu wenye bidhaa za Kushi, watakuwa wangu, watakuwa wangu katika jina la Yesu.
Natengeneza mahusiano
Yeah. Nisikilize rafiki yangu, sio kila kitu kwenye maisha yako unatakiwa kununua. Sio kila kitu kwenye maisha yako unatakiwa kuagiza wewe. Kuna watu inabidi wawepo kwenye maisha yako ambao wanaweza kusema sasa, unahitaji hii bidhaa, wewe unanunuanga wapi? Nanunuanga kule, unanunuanga shilingi ngapi? 50,000. Nipe mimi 25,000 nikutafutie sehemu. Najua sehemu ambayo utaipata kwa 25. Bidhaa hiyo hiyo, lakini nitaweka kwenye price ya chini. Haleluya. Na saa nyingine ukifanya kitu kikubwa kwenye maisha yako, inawezekana ulimpa biskuti tu akiwa na njaa. Inawezekana unamwambia pesa, twende tukasome ili ufaulu. Hapo anasema angalia kinachoendelea. Anasema watakufuata. Hebu sema watanifuata.
Watanifuata.
Sio tu kwamba wanakuwa wako, anasema wanakuwa wako, wanakufuata. Unafahamu wale watu wanaitwa watu kindakindaki.
Yes.
Ulipo wapo.
Sawa.
Tengeneza mahusiano na watu namna hiyo.
Wakisema sasa nataka mkutano sehemu fulani, nasema ni nani? Na Pastor Deo. Ah, Pastor Deo anakuja.
Sawa. Imekuwa katika.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahusiano lazima ujifunze kutengeneza. Watumishi wa Mungu, tujifunze kutengeneza mahusiano baina yetu. Hapo anasema watakufuata, alafu anasema hivi, watakujia katika minyororo. Hiyo kukujia katika minyororo ni kusema kwamba wanakuja kwako huku wamejifunga. Maana yake wanakuja kwako kusema tunataka tuwe kama watumwa wako. Anasema watakujia katika minyororo, wataanguka chini mbele yako, watakuomba. Yaani unajua pale ambapo mtu amefanikiwa kuliko wewe, lakini akija kwako anakuwa mnyenyekevu kuliko wewe, kwa sababu tu kuna kitu uliwahi kwenye maisha yake zamani. Anasema wanakuja kwenye minyororo, kama ni biashara zao, wanakuja na faida za biashara zao, alafu anasema sasa, nina faida hizi, nielekeze mtumishi, nitumieje? Haleluya, haleluya.
Amen.
Anakuja mtu amejifunga kwenye minyororo, yaani yeye amejiwekea mipaka kwamba kwako wewe ndio utakayeamua maisha yangu, kwa neno lako nitatawaliwa. Kwa nini? Ulijifunza kujenga mahusiano na mimi. Kuna saa unataka kulipwa fedha, kuna saa unataka kupewa zawadi, kuna saa ulijitoa kwa ajili ya maisha yako. Alafu unajua kipengele ambacho tunakisema kimoja tu, tunajua hakuna Mungu isipokuwa Mungu aliyeko ndani yako. Hicho tu ndio kinachosababisha tukae chini yako. Hebu sema nitatengeneza mahusiano mazuri na watu.
Tengeneza mahusiano mazuri na watu.
Yes. Lazima uhakikishe una system zinazoruhusu wewe kutengeneza mahusiano mazuri na watu. Una mbinu zinazotengeneza mahusiano mazuri na watu. Huwa naambia watu, ukijikuta kwenye kichwa chako ukisikia neno mahusiano, unaanza mahusiano ya kimapenzi, utafeli. Haleluya. Lazima uende zaidi ya mahusiano ya kimapenzi. Tengeneza mahusiano ya kibiashara. Tengeneza mahusiano ya kihuduma. Tengeneza mahusiano yanayosababisha upate vitu, upate nafasi. Haleluya. Haleluya. Angalia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 12. Sura ya 12 22, nimegeuza kidogo pale. Sura ya 12 mstari wa 22. Haleluya. Hebu tusome haya maandiko ubaoni, moja, mbili, tatu. Maana siku kwa siku humjia Daudi watu wa kumsaidia, hata wakapata kuwa jeshi kubwa kama jeshi la Mungu. Hebu sema siku kwa siku hunijia mimi watu wa kunisaidia, watu wa kunisaidia.
Watu wa kusaidia.
Haleluya. Mungu anapaka na jeshi la Mungu, lakini usifikiri kwamba jeshi la Mungu ni la malaika. Hayo ni jeshi la watu wa kukusaidia. Anasema ukiona uimara wa Daudi ni kwa sababu siku kwa siku walikuwa wanamjia Daudi watu wa kumsaidia. Siku kwa siku. Unajua maana siku kwa siku, kila ninapoamka asubuhi napata new connection. Kila nikiamka asubuhi nakutana na mtu mpya. Kila nikiamka asubuhi nakutana na mtu mpya. Sasa nisikilize mtu wa Mungu. Mara nyingi huwa tunafikiri watu wanaokuja namna hii wanakuwa ni watu ambao tayari wana vitu vya kusaidia. Hiyo ndio shida. Watu wa kukusaidia kwenye maisha yako huwa wanakuja kama watu wa wewe kuwasaidia.
Sawa. Sawa.
Haleluya. Andika hiyo statement, itakusaidia siku moja. Watu wa kukusaidia kwenye maisha yako huwa wanakuja kama watu ambao wewe ndio inabidi wasaidie. Ndio wanavyokuja. Lazima ujue kanuni za kutengeneza mahusiano na watu. Wewe unajua kama kanuni tatu za kutengeneza mahusiano mazuri na watu. Andika hapo kanuni za kutengeneza mahusiano na watu. Kanuni ya kwanza, wekeza kwenye maisha ya watu. Wekeza kwenye maisha ya watu. Usiende kwenye maisha ya mtu kama Kwamba wewe ndio umeenda kudemand kitu kutoka kwake, kama wewe ndio umeenda ili yeye akupe kitu, hapo utengenezi mahusiano na watu. Haleluya. Wewe tumie mfano huu, japokuwa sio mfano mzuri, lakini naomba nitumie. Wangapi ambao wanaomba barabarani? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanawasaidiaje, si ndio? Unaweza ukawasaidia wale jamaa, ila wao kwa sababu wako pale kutaka kitu kutoka kwako, hawatengenezi mahusiano na wewe, ingawa umewasaidia. Kwa hiyo ukienda kwa mtu ili upate kitu kutoka kwa mtu, huwezi kutengeneza mahusiano na watu. Mtu yeyote akigundua umekuja kwenye maisha yake ili upate faida, atakupushi nje. Mtu yeyote yule akigundua kwamba huyu yupo kwenye maisha yangu ili tu yeye ndo anufaike, huyo mtu atakupushi nje. Tunaitaga parasitism relationship. Mtu anakuja kwako kama kirusi. Si unajua virusi vya malaria kwenye mwili wako havikusaidii chochote, ila vyenyewe vinapata kitu kutoka kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa usiende kwenye maisha ya mtu kama kirusi, wewe unanyonya tu kutoka kwake na hakuna ambacho wewe unaachilia kwenye maisha ya huyo mtu. Na nisikize, mahusiano yanayojengwa yanajengwa kwa mtindo ambao wewe unaenda kwenye maisha ya mtu kuongeza thamani kwenye maisha ya mtu. Unapokuwa unaenda kuongeza kitu, watu wakiona uko busy unakea kuhusu maisha yao, ndio wataanza kukea kuhusu maisha yao. Watu wakianza kuona wewe ndio unajali kuhusu ustawi wao, wakianza kuona wewe unajali kuhusu wao kwenda mbele, utashangaa ambavyo na wao wataanza kurudisha kujali. Na wanaporudisha haimaanishi uanze kupokea na kuvuta tu vitu vije kwako, hapana. Wanaporudisha kile ambacho umekifanya, wewe endelea pia kurudisha kwao. Hiyo ndio namna nzuri ya mahusiano. Mahusiano mazuri ni yale ambayo kila mmoja anatoa kitu. Huyu anampa huyu na huyu anampa huyu, huyu anampa huyu. Ila ukienda kwenye mahusiano ili kupewa, wote wawili mtakuwa mnanyonya na vitu vitaisha. Haleluya. Ndio maana mtu mmoja sasa hata unapoingia mahusiano ya ndoa, usiende kwenye ndoa ili kupendwa. Haleluya. Nenda ili kupenda. Haleluya. Yaani ukienda unasikia ile hali na kiu kwamba ngoja nipendwe. Kwa hiyo unaenda na njaa. Haleluya. Unaenda na njaa ya kupendwa. Kwa bahati nzuri huwa tunakutana tunaofanana, si ndio? Kwa hiyo kama unaenda na njaa ya kupendwa, unakutana na mwenzako pia mwenye njaa ya kupendwa. Kwa hiyo mkifika pale, badala ya mtu mmoja atoe upendo uende kwa mwenzie, mnakuta nyie wote mnachota taka upendo kadogo kalikuwepo kwenye kapu lenu. Huyu anachota na huyu anachota. Huyu mwisho wa siku mmoja kushuhudia kapu liko empty.
Haleluya. Sawa.
Hii ndio sababu ni ngumu sana kupenda mtu aliyeumizwa zamani kama hajapona. Kwa sababu kila akili mahusiano anatamani maumivu yake wewe ndio uyatibu. Nisikize na kushauri. Mahusiano sio kwa ajili ya kutibu. Katibiwe na Roho Mtakatifu, ana upako unaitwa kuganga waliovunjika moyo. Ili acha Roho Mtakatifu ashughulikie. Haleluya. Haleluya. Lakini upendo ukigeuza sura, ukafika kwenye namna ambayo kila mmoja unaenda kwenye upendo unasema mimi nimekuja, I'm full of love, nimejaa upendo, nimekuja hapa kumpa huyu mtu upendo. Yaani mimi ndo natoa upendo. Utashangaa hata kama yeye harudishi, wewe raha yako ni kutoa upendo, sio kupendwa. Hiki ndicho ambacho Mungu alikifanya, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Kwa hiyo yeye anatoa upendo, haijalishi wewe unaupokea na kurudisha, yeye haimsumbui. Yeye raha yake ni kutoa. Na hapo mahusiano yanaweza kaenda sawa.
Sawa.
Lakini ukikaa kwenye yale mahusiano ya yaani mimi hanipendi, mimi hanipendi, wewe umependa.
Siponipigia sipigi.
Haleluya. Hanipigii, hanitumi message, wewe umetuma. Haleluya. Lakini ukikutana na watu wawili ambao wote wawili wamejaa upendo, ndio wameamua kukutana sasa, wana upendo wa kutosha. Unajua kinachotokea? Wewe unapotuma message mambo unakuta ya kwake imeingia Mambo zimegongana namna hiyo, kwa sababu wote wawili mna raha kupenda, sio kupendwa. Haleluya! Mahusiano ya yawe namna hiyo. Hivyo hivyo ukiwa na mahusiano ya huduma, mahusiano ya biashara, mtu ambaye anakuja kwako kuchota huwezi kumfurahia. Utamfurahia tu mtu ambaye anakuja kwako kuwekeza vitu. Yeye anakuja kwako kufanya maisha yako yawe mazuri. Haleluya! Hiki ndicho ambacho kinatokea Daudi. Usifikiri Daudi alikuwa analetewa watu ambao wamekamilika. Hapana. Aliletewa watu ambao yeye anaitakiwa afanye kitu kwenye maisha yao, sio wao wafanye kitu kwenye maisha yake.
Sawa kabisa. Wawekea hapo sawa.
Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza 22 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza 22. Hebu soma hayo maandiko ubaoni, moja, mbili, tatu. Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu. Hapa ni saa Daudi anatafutwa na Sauli, anakimbia kimbia. Tunaona jifunza kuhusu Adulamu tuliongea vingi, lakini akakimbilia pango la Adulamu. Ni wakati ambao ukimtazama Daudi anahitaji watu ambao angalau wanaweza wakaja kwake wakamsaidia, kwa sababu yupo kwenye maisha magumu, yuko kwenye hatari, anatafuta kuangamizwa, hana eneo la kukaa. Lakini angalia watu walio kwenye maisha yake. Tuendelee kusoma. Na ndugu zake na watu wote wa mbali ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Angalia watu waliomwendea, mstari wa pili. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki. Nisikilize, wewe mwenyewe upo kwenye dhiki, unakimbia, umejificha kwenye pango. Angalia watu walioletewa. Sio watu ambao wanakuja kumsaidia, ila ni watu ambao yeye ndio inabidi awasaidie. Watu walio kwenye hali ya nini? Ya dhiki. Tuendelee. Na kila mtu aliyekuwa na nini? Na deni. Hivi fikiria umekaa unamwomba Mungu, Mungu nipe watu, Mungu nipe watu, nimekwama kiuchumi, nimekwama, nimekwama, sioni kama naweza nikafika kuwa huyo mfalme uliyesema, mazingira yangu yamekuwa magumu, Mungu nisaidie. Mungu anasema nakuletea watu siku kwa siku, kama tulivyosoma kule, siku kwa siku mjie Daudi. Wa kwanza anakuja yupo kwenye dhiki. Haleluya. Wa pili anakuja ana madeni. Angalia watatu waliokuja. Haleluya. Au wanakuja kila siku ukiamka asubuhi, ah, si Daudi, nimekuja. Shida nini? Na uchungu moyoni. Kesho anakuja mwingine, Daudi na dhiki. Kesho Daudi na madeni. Afu Biblia inasemaje? Wakakusanyika kwake, naye akawa na jemedari wao.
Sawa.
Au jemedari ya watu waliofanikiwa. Nisikilize, usitake kukuta mtu amefanikiwa ndio ukasema huyu ndio awe msaada wangu. Hapana, watu ambao ni msaada wako wanakuja huku wana dhiki, wanakuja huku wana uchungu, wanakuja huku wana madeni, ila ndio watakuwa msaada wako baadaye. Lazima uanze kwanza kutoa vitu wape wao kabla wao hawajaanza kutoa vitu kukupa wewe. Na akili yako milele iwe ni akili ya wewe kutoa kuwapa wao, hata kama wao wanarudisha kwako, lakini hii mentality ya wewe kutoa kuwapa wao isiondoke ndani ya moyo wako, isiondoke. Haleluya! Mentality ambayo mtu mwenzako ana huduma, wewe ndio unapambana huduma yake iende, wewe ndio unapambana vitu vyake viende. Hii ndio inayosababisha awe ana uwezo wa kurejesha kwenye huduma yako. Anasema akawa jemedari wao, nao walikuwa pamoja naye walipata kuwa watu 400. Sijui unafahamu chakula cha watu 400. Kumbuka wote wana madeni hao. Wasifikiri ilikuwa rahisi. Na wewe mwenyewe hapo hata nyumbani kwenu haupo, upo pangoni. Wamekujia watu kama 400. Lakini hao ndio ukiwasoma kule Mambo ya Nyakati wanasema siku kwa siku humjia Daudi watu wa kumsaidia. Ukiona unahisi kama walikuja na vitu. Ah, rafiki yangu sio rahisi hivyo. Watu hawajaji na vitu. Wanasema hivi watu huwa hawafanyi chochote mpaka waone how much you care. Watu wataanza kuangalia unajali kiasi gani maisha yao, unajali kiasi gani ndoto zao. Ukikuta wewe kuna muda wote ukiongea na watu unaongea kuhusu ndoto zako tu. Hii ndio maana saa ingine tunakosa watu hata kwenye huduma, tunakosa hata watu wa kufanya kazi na sisi, kwa sababu tukikutana nao tunawaambia tu ndoto zetu, tunawaambia tu mipango yetu. Hatuna muda wa kusikiliza mipango yao, hatuna muda wa kusikiliza ndoto zao. Ndio maana hawakai na sisi.
Kwa sababu unakuta kweli una maono mazuri, una maono ya kuwa na huduma nzuri, una maono ya kuwa na biashara nzuri, lakini ukikutana na watu ambao unajua hawa ni watu wa kunisaidia, angalia jinsi unavyoongea nao. Kila saa unapoongea nao, unaongea kana kwamba utatumia tu maisha yao na muda wao kutransform maisha yako, kubadilisha maisha yako, kufanya wewe uende juu, kufanya uende mbali. Na mtu yote mwenye akili akiona hivyo hawezi kukaa na wewe. Mtu atakaa na wewe akigundua anapokuja kwako kuna mawazo muda wote ya kubadilisha maisha yake, kumsaidia yeye. Ndio maana kabla kusema na programu hii na programu hii na programu hii nimeandaa hiki, unajua Mungu nisikilize. Ndio maana watu wengi sana, watumishi wengi wa Mungu wanajijaribu sana. Wanasikiaga neno la mjaribu, umejijaribu. Unakuta umeandaa mkakati wako wa kanisa lako unapotakaliwa au huduma yako inapotakiwa kuwa. Unajua nahitaji mtu wa vyombo, nahitaji mtu labda wa fedha, nahitaji katibu, nahitaji nini. Afu ukichukua ile pattern nzima ya huduma yako ilivyo, unaanza kuchukua mpango, unaanza kujiuliza, mtu wa vyombo nani? Hapo na kaka fulani, unampigia simu, unasema ninaomba uje uwe mtu wa vyombo kwenye huduma yangu. Unajua nini inaweza kutokea? Utahitaji kumlipa. La sivyo hatakuja. Mwisho wa siku unakuja kushangaa gharama unayokuja kutumia ni kubwa, alafu unakuwa na watu wote ambao wako pale hakuna aliye committed. Wako pale kwa sababu wanakuja kuchota. Ila Yesu wa kwanza hivyo. Ukishajua ile plani yako yote ya huduma, plani yako yote ya biashara, kuna kitu kimoja tu cha msingi inabidi ukione kwenye ile mkakati mzima, kitu gani ambacho kinakuhusu wewe kama wewe, ambacho hakimhitaji mtu yeyote ili kitekelezeke. Waza hivyo, kitu gani ambacho hakimhitaji mtu mwingine ili kitekelezeke. Kwa mfano, huduma ya Yesu ilikuwa inahitaji waweka fedha wa kina Yuda, unafahamu? Huduma ya Yesu ilikuwa inahitaji wahubiri wengine wa baadaye wakina Petro, si ndio? Lakini kwenye pati nzima ya huduma ya Yesu, kitu pekee ambacho kilikuwa kinamhusu Yesu kama Yesu yeye mwenyewe ni kuanza kuhubiri. Kwa kabla hajaanza kushawishi watu, Biblia inasema naye Yesu alianza kufundisha. Hicho si ndio kinakuhusu wewe? Anza na kile ambacho unaweza kukifanya ukiwa peke yako. Wengine watavutiwa na unachokifanya, alafu watakuja kukaa kwenye hayo maono. Lakini ukitaka kuanza kuwashawishi waache maono yao waje kwenye maono yako, hawawezi kukubali. Hawawezi kukubali. Unaona Mwl Ezekiel Luvanda na mpango kuwa na huduma kubwa sana. Lakini unaangalia kwenye huduma yangu mpaka leo kitu gani ambacho kinanihusu mimi ni kufundisha neno. Ndio ninachokifanya mpaka sasa hivi. Ukiona kuna watu wanaanza kutembea na mimi, kuna watu wanaanza kuja, wanakuwa attracted na kile ambacho ninakifanya. Na wakija siongei kuhusu tu maono yangu, naongea kuhusu maono yao na namna gani wao watanufaika kukaa pamoja na mimi. La sivyo utajikuta unatumia gharama kubwa, unatumia fedha nyingi, mwisho wa siku unapata disappointment. Kwa sababu gani? Hukujua pate watu wanatembeaje kwenye ufalme. Kwenye ufalme hatutafuti watu, watu wanatutafuta sisi. Kwenye ufalme watu wanatujia, sio sisi tunawafuata watu. Anasema humjia Daudi siku kwa siku, humjia Daudi. Tumesoma lile andiko pale, anasema watakujia katika mnyororo. Watu wanakujia, sio watu unawatafuta. Usitafute watu, tengeneza system itakayowafanya watu wakujie. Na ya kwanza nimekwambia, kanuni ya kwanza ni wewe kuinvest kwenye maisha ya watu, wewe kuwekeza kwenye maisha yao, kuwekeza kwenye ndoto zao, kuwekeza kwenye hatima zao. Na nisikie rafiki zangu, sio kila mtu atakayewekeza kwenye maisha yake atarudi kwenye maisha yako. Ndio maana ukiwekeza, wekeza huku na moyo mkunjufu, akija asipokuja sawa. Moja kati ya kitu ambacho nimejifunza, lazima ujue kumstadi mwanadamu. Nilikwambia kwenye zile hekima, mambo manne ya kujifunza yale ya hekima. Nikwambia jambo la pili ni kumfahamu mwanadamu. Moja kati ya tunachojifunza kuhusu wanadamu, sometimes ni wasaliti wakubwa. Ninafikiri kitu cha hatari, kiumbe wa hatari unaweza kukutana naye duniani sio simba wala nyoka, ni mwanadamu. Haleluya. Yeah. Naona sheria ya Mungu anasema, nilikuwa naogopa simba mpaka Samson alipomuua kwa mikono yake. Nikagundua simba sio cha kuogopa. Nikaanza kuogopa kilichomuua Samson. Haleluya. Haleluya. Hakuna kiumbe wa hatari duniani kuliko mwanadamu. Hayupo.
Ukianza kujifunza kuhusu watu, utagundua kuna namna ambavyo inabidi uishi na watu kimkakati. Hao watu ambao unaweza ukanyanyuka hivi leo hii wakasema, "Oh, Hosana barikiwa." Kesho wakakusanyika wakasema, "Asulubiwe." Unajiuliza, hao ndio waliokuwa wanatandika nguo zao, afu mimi napita juu, ndio hao hao. Haleluya. Haleluya. Kwa unapo invest kwenye maisha ya watu, usitarajie kwamba kila mtu atakulipa wema. Usitarajie. Lakini nikwambie ukweli, hauwezi kuinvest kwenye maisha ya watu wengi alafu wote wakakukataa. Kuna watu Mungu ametengeneza mioyo yao. Kuna watu Mungu amewafundisha, wamekutana na Mungu, Mungu amewageuza. Wanajua namna ya kukumbuka walikotoka, wanakumbuka waliowasaidia. Hapo watu wa namna hiyo wapo pia. Hata kama unataka kutengeneza watu wengine, nisikilize, saa nyingine hata sio watu wa karibu watakao kusaidia, saa nyingine ni watu wa mbali watakao kusaidia, saa nyingine sio ndugu zako, saa nyingine sio watoto uliowazaa, ni watoto uliowakuta tu mtaani ukawalea. Hao ndio saa nyingine wanaweza kukukumbuka kuliko uliowazaa. Kuna namna hiyo kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo letu kwa sisi tunaambiwa kutegemea wanadamu. Nimesema watu watakusaidia, usiwategemee. Usitegemee kwamba huyu ndio atakayenisaidia. Yaani nishajua huyu atanisaidia, sio ukweli. Mbona na baba mdogo wangu yuko wizara fulani na kaka yangu yuko wizara fulani, hey. Ndugu. Ndio maana Biblia imesema kuna rafiki anayeambatana na mtu kuliko ndugu. Ila ndugu amewekwa kwa ajili ya siku ya nini? Ya taabu tu. Ndio maana ndugu hatugombani, misiba inatupatanisha. Ndugu amewekwa kwa ajili ya siku ya taabu. Kutokea msiba, tutakaa pamoja, tutakula, tutajadili. Hebu nipe hiyo Isaya, nikuonyeshe kitu. Isaya nafikiri 57. Sorry, Yeremia 17, ya Yeremia 17. Mstari wa 5 na 6. Yeremia 17, 5 na 6. Soma maandiko pamoja, 1, 2, 3. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Hutaki kufanya mwanadamu kama kinga yako, hutaki kumtegemea mwanadamu. Atakusaidia, lakini usimtegemee. Mstari wa kwanza anasema, iangalie jinsi jamaa alivyolaaniwa. Mstari wa 6 anasema, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yanapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Anasema hivi, sio kwamba mema yatakuwa hayatokei, ila huyu jamaa anayetegemea mtu hataona mema yanapotokea. Maana yake, nisikilize, tunasema mafanikio ni pale ambapo fursa inakutana na mtu aliyejiandaa. Anasema ukimtegemea mwanadamu ukamwacha Bwana, hutaona fursa zinapotokea, hutaona mema yanapotokea. Wewe unapishana tu na mema. Sasa una mahindi, unasikia mahindi yameshuka, ameshuka bei ya sasa. Nasema ah, mahindi. Nini kipo juu? Mchele bwana, mchele umeongezeka, unaenda kulima mchele. Unalima mchele, unasikia mchele umeshuka. Mahindi ndio yako juu. Ukutani na mema, ukutani na fursa. Ukijifunza kumtumaini Mungu, utaweza kukutana na fursa ambazo Mungu amekuandalia. Mema yanapotokea utakuwa unaona kabisa, kwa dalili hii, ngoja nikanunue barakoa, kuna corona. Wainua barakoa, corona imeisha. Ndio utagundua umepishana na mema. Haleluya. Haleluya. Wanadamu watakusaidia ila usiwatumaini. Hebu sema nita invest kwenye maisha ya wanadamu. Haleluya. Na nikwambie ni kwamba ni mambo mazuri. Unapo invest kwenye maisha ya watu, kumbuka hichi kitu, invest kwa watu wote ambao wanaonekana wana wema na hata wanaonekana ni wabaya. Mungu anapoanza kubariki maisha ya watu na Mungu anapoanza kubadilisha maisha yao, kuna watu wengine ni watu wabaya, ila Mungu atatumia kubadilisha maisha yao. Haleluya. Nebukadneza sio mtu mzuri, ana waganga, lakini Daniel ndio anatakiwa upate kibali machoni pa Nebukadneza.
Nebukadneza ndio ana nafasi ya kukuajiri. Usikiwe Nebukadneza kwambia Nebukadneza nitakuua. Jua wa kuua, jua wa kumwacha hai. Ngeleje nakwambia sio kila adui ni wa kumuua. Wengine inabidi waache hai. Kwa sababu meza inaandaliwa mbele za adui, si ndio? Awaandaa meza machoni pa watesi wangu. Ukiua watesi wote, Mungu andae meza wapi sasa? Haleluya. Sio kila adui wa kuua. Hata kama anatafuta roho yako. Daudi alimuua Goliath, lakini hakumuua Sauli. Na alikuwa na chance za kumuua Sauli. Na Sauli alikuwa anatafuta maisha yake vya kutosha kuliko hata Goliath. Sio kila adui ni wa kuua. Adui mwingine inabidi upate tu neema machoni pake. Unajua unakaa kwenye yale maeneo ambayo anakuambia ise, huyu bosi ni mkali kweli kweli, alafu wewe unaenda tu hapo unapata neema na kibali machoni pa huyo bosi. Mpaka watu wanakuuliza wewe, inawezekana na mahusiano na bosi wewe? Haiwezekani. Huyu jamaa ni mkali. No, nimejua kukaa na Mungu kiwango ambacho ananipa kibali machoni pa maadui zangu, machoni pa watesi wangu. Anasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, atageuza hata adui zake wawe rafiki.
Sawa. Mithali 16:7.
Yes, Mithali 16:7. Ya, tuongee na ndugu mimi.
Yeah. Powerful.
Sio kila mtu inabidi abadilike kwenye kipindi chako, wengine watabadilika baadaye. Ila inabidi kila mtu akupe kibali, upate kibali mbele za kila mtu. Mithali 16:7, 1, 2, 3 anasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Nisikilize, kuna watu hawataki kuwa adui zao, hawataki kuwa adui zako hata kama hawajaokoka, hawataki kuwa adui zako. Kwa sababu wana uwezo wa kukata kichwa chako hewani.
Pata fursa.
Ni mwanamke mmoja alisema nipe kichwa cha Yohana. Haijalishi Yohana ana upako kiasi gani, kichwa kilikatwa. Kuna watu hawaruhusiwi kuwa na uadui nao hata kama wanakuchukia. Jipendekeze namna yote ile upate neema machoni pao. Nebukadneza hatakiwi kuwa adui yako, hatakiwi. Hata kama kwenye ikulu yake ana waganga, ana wachawi, lakini Nebukadneza anatakiwa kuwa rafiki yako. Dario hatakiwi kuwa adui yako. Dario inabidi awe rafiki yako. Kiasi ambacho anatafuta namna ya kutetea usiingie kwenye tundu la simba. Alipoona ameshindwa akaacha ufe, akaamua kufunga na kuomba. Ambaye usiku usili, msiletee chochote. Hapo asubuhi akasema, "Eh, Daniel, Mungu wako unayemtumikia daima hajakusaidia." Ambaye mfalme, rudi tukapige nyama choma, nipo salama. Angalia mfalme yule yule aliyesema sheria imembana, hakuangalia tena sheria. Sema kwa urafiki huu na kwa nguvu za Mungu huyu, chukua wale jamaa, achana na sheria imesaidiwa haijasaidiwa, ngoja tuwatupe tu test kwamba wao watatoboa. Kuna watu hawastahili kuwa adui zako hata kama hawajaokoka. Mwangalie jirani yako, mwambie hata kama hajaokoka, kuna watu hawastahili kuwa adui zako. Haleluya! Usifurahie kutengeneza vita na kila mtu, hasa watu wenye vyeo. Usifurahie. Kweli mbinguni utaenda, lakini utaenda huku umekatwa kichwa hewani.
Tatoboa macho.
Tatobolewa macho. Ila mbinguni tutakukuta. Na usipokaa sawa, hata aliyekuua unaweza kumkuta mbinguni pia naye anakuja. Kama unabisha, Daudi alimuua Uria. Uria akaenda mbinguni. Alikuwa mtu wa haki. Lakini yuko mbinguni akasema, Mungu, nimekatwa kichwa kwa ajili ya mke wangu. Akashangaa Daudi naye yupo. Haleluya. Hapa nashangaa Yesu anasemaje? Mimi ni mwana wa Daudi. Ah! Huyu ameniua mimi, ameniweka mbele kabisa, nife na amezidi na mke wangu. Lakini ni rafiki yangu na alitubu.
Imeisha hiyo.
Kuna watu hawastahili kuwa maadui zako, hawastahili.
Sawa.
Yaani kuna namna watu wa Mungu amewainua watu wengine, Mungu anawainua ambao hata ni watu wa ajabu sana, watu wabaya sana, huwa anawainua na anawapa nafasi. Biblia inasema kila ufalme ukiona huku duniani ni Mungu aliyeuweka, hata kama hawajaokoka waliokaa kwenye huo ufalme. Wanaweza wakakaa hapa kwa watu waovu kiasi cha ajabu sana, lakini unachokihitaji wewe ni kupata kibali machoni pao.
Sawa.
Haleluya, haleluya. Wewe unaweza kusema.
Kimetokea hapa? Asije tumemkamata huyu jamaa alikuwa anapiga kelele kwa barabarani, anaambia mtumishi, mwacheni bwana mtumishi. Mtu huyo anasema mwacheni mtumishi, usiku anaenda baa kunywa pombe. Lakini sasa mwacheni mtumishi, na mtumishi anaachiwa. Na mtumishi watusaidia sana wewe. Wasikia story ya Prophet Matienjo pamoja anasema na Prophet Makandiwa wanatembea barabarani hivi, akakutana na mlevi amelewa, akapita akarudi nyuma, akauliza, "Is this Matienjo ni Makandiwa?" Uko amelewa kweli kweli, akasema ndio. Akachukua hela akasema, "I sow my seed, na napanda mbegu yangu." Amelewa, lakini anajua kwamba huwezi kuita manabii bila kupanda mbegu. Haleluya. Haleluya. Nisikilize, moja ya kitu ambacho kanisa tumejifunza. Tumejifunza sana kupambana na kila kitu. Sio kweli. Kuna vitu Mungu atakwambia pambana navyo. Wewe kama ni Musa, atasema huyu Farao nitampiga mpaka nimuue. Lakini kama wewe ni Yusufu, Farao hauawi. Farao anakupa nafasi ya kuwa waziri mkuu. Haleluya. Haleluya. Jua kanuni za Mungu. Mungu anaweza akatumia watu waovu kubariki maisha yako. Anaweza. Usiseme huyu jamani alinikana. Yesu alikana mara tatu na jamaa yake anaitwa Petro, lakini alijua kanisa lililo mahali salama inabidi liachwe mikononi mwa Petro. Kwa hiyo usifunge mlango kaburini mwako wewe Yesu ukaamka ukasema aisee, ita wanafunzi wangu usimuite Petro. Anasema iteni wanafunzi wangu na Petro. Haijalishi amenikana mara tatu, lazima ujifunze kufika kwenye level ya kusamehe baadhi ya watu, kwa sababu wana vitu vikubwa, wana potential kubwa kuliko makosa yao. Yaani kuna watu wana vitu vikubwa kuliko ubaya walionao. Lazima uwe na uwezo wa kusamehe watu wengine, sio kwa sababu walichokifanya sio kibaya, lakini kwa sababu ya faida ya kuwa nao kwenye maisha yako. Watu walikuwa wanajua hivi ndoa zimekuwa zivunjiki kwa sababu watu wanaangalia makosa ya watu kuliko faida ambazo hao watu wanazo. Kama ungekuwa unaweza kutazama mume wako na mke wako ukasema ese, ni kweli huyu ana makosa mengi, lakini hata kama amenikana mara tatu, hata niachane hizi mara tatu, ninaangalia tu uwezo wake wa kubeba Injili, kuipeleka kwa mataifa, kuipeleka kwa Wayahudi, kwa sababu ana huu uwezo, haijalishi amefanya nini. Ngoja nijifanye nimefumba macho, nimwambie tuendelee na maisha. Haleluya. Ingekuwa hivyo wachungaji wangekuwa wagombani. Watumishi wa Mungu tungekuwa hatugombani, kwa sababu kuna saa unamwangalia mwenzako ana mapungufu ya kutosha, lakini ukiangalia alichokibeba na namna ambavyo kinaweza kusaidia maisha yako, inabidi ujifunze kufunga macho upande mmoja, alafu utembee kwa jicho lingine, useme kama upande huu, upande huu siuangalii. Twende mimi na wewe, twende pamoja, twende pamoja. Najua kuna mahali utanifaa, hata kama saizi unifai. Haleluya. Kuna watu Mungu anautenganisha nao, lakini ni wa muhimu. Nipe kitabu cha Filemoni 1 mstari wa 10. Filemoni 1 mstari wa 10. Jenga mahusiano na watu, invest kwenye maisha yao. Wakati mwingine kuwa na uwezo wa kuangalia zaidi ya makosa yao, kuwa na uwezo wa kuwa ndani yako, kuwa na uwezo wa kuangalia zaidi ya mapungufu ya watu, zaidi ya makosa yao. Hebu soma na andiko Paulo anaongea na mzee Filemoni. 1 2 3. Na kusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo. Mstari wa 11. Ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa anakufaa sana, wewe na mimi pia. Tuna watu wa namna hii kwenye maisha yetu, ambao kuna saa walikuwa hawatufai, lakini sasa wanatufaa sana. Lazima ujifunze kuangalia zaidi ya makosa ya watu. Lazima ujifunze kuangalia zaidi ya mapungufu ya watu. Lazima ujifunze kuangalia zaidi ya mahali walipokukosea. Nenda mstari wa 15. Mstari wa 15. Soma na andiko 1 2 3. Maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda ili uwe naye tena milele. Rudia hilo andiko tena tulisome kwa nguvu wote. 1 2 3. Maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda ili uwe naye tena milele. Kuna watu Mungu Atakutenga na wao kwa muda, lakini haimaanishi ni watu wabaya. Kuna watu Mungu anafanya rafiki, kwa maana usivunje urafiki na mtu kwa namna ambayo huwezi kurudisha tena. Kuna watu hawakufai leo, lakini kuna siku watakuja wanasema kwa namna nyepesi, I say siku ile nilikosea, nisamehe. Ila saa hizi anaporudi ana kitu cha kumsaidia. Acheni yale maneno, yaani mimi ukinikosea na kuweka hapa sikutoi na umeokoka. Yule mimi nilishamfuta. Usifute watu, watu wanabadilika.
Sawa. Kasevu namba tena.
Save namba, usifute namba rafiki yangu. Usipoteze namba zao hata kama ni wabaya. Kwenye utumishi tumekutana na mambo watu ambao walikuwa wanatudharau isipokuwa kawaida. Watu ambao walikuwa wakitazama namna hii wanasema huyu hawezi akawa mtumishi, wanakuongelea maneno ya ovyo. Lakini leo hii ndio watu hao hao wametusaidia huduma zetu kuinuka. Ndio watu hao hao wametuconnect na watu wa maana, watu waliotukataaga siku moja. Tulichokiamua ni kuvumilia tu makosa yao na kusema saa hizi kweli hatuelewani, tumetengwa na kwa muda, lakini kuna siku utakuwa na huyu jamaa milele, kuna siku jamaa atakusaidia milele. Jua kuangalia watu na hatima walizonazo baadaye. Ukiona hatima yake ni kubwa, usikubali kutengwa naye moja kwa moja. Nisikilize, ukivunja urafiki na mtu, vunja huku umeacha mtu mmoja. Haleluya. Unapovunja nyumba nzima, unasema hii nyumba ninavunja na sitaki mtu yote aje kuingia humu ndani. Weka ka place kadogo tu ambapo unajua huu ni mlango wa siri, naweza nikatumia huu kurudi kwenye maisha yake. Haleluya, haleluya. Tatizo lako ukivunja mahusiano unavunja kwa nguvu. Wewe ni mjinga tu, nilikuwa nafahamu. Kwanza huna lolote, huna mbele, huna nyuma, ukienda kama unarudi, yaani unaandika maneno mengi kwa mtu
Imeisha hiyo.
hadi saa ya kujaribu kurudi kwa huyo mtu unakosa namna.
Kalo.
Ala mashanda basi. Hey.
Haya taba.
Invest kwenye maisha ya watu. Yaani iwe njia ya sisi tutaishia.
Sawa. Kalo zapadi.
Njia ya pili, unapoenda kwenye maisha ya mtu yeyote, nyenyekea.
Oh.
Kuwa mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu. Kama unataka kujenga mahusiano na watu, mahusiano mazuri yatakayokusaidia, ukienda kwenye maisha ya watu, kubali kukaa chini, kubali kuwa mnyenyekevu. Mmoja kati ya kitu ambacho mwanadamu yoyote haji kukubaliana nacho ni kiburi. Mmoja kati ya kitu ambacho mwanadamu yoyote hawezi kuvumilia ni kudharauliwa. Hayupo. Hasa ngoja nizungumze vizuri. Kuna kiburi, kuna kiburi kinaitwa kiburi cha uzima. Unajua kiburi kinachoitwa kiburi cha uzima, maana yake ni kiburi kinachotokana na uzima. Yaani kinatokana na kwamba una kitu fulani. Ukikuta mwingine ana kiburi na hana kitu, huyo ni mjinga tu. Hata hajafikia level ya kuwa na kiburi, ni mjinga tu, akili yake haijakaa sawa. Mara nyingi watu wenye viburi wana kitu kinachosababisha wawe na viburi. Na ubaya kiburi kinapokuja kwako, huwezi kukiona kama kiburi. Kuna kiburi tunakiita standard. Hii ni standard yangu, ila ni kiburi. Haleluya. Nina standard, siwezi kuongea na watu wa level hii. Ni kiburi cha uzima, ila kimekutengenezea jina, unakipamba pamba, tumekuchukulia rangi inaitwa ukapaka, inaitwa standard. Haleluya. Hii ndio maana mafanikio huwa yanakujaga sana na aina hii ya kiburi. Kiburi cha uzima. Ni Yeremia ngapi? Ni 22. Anasema nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako. Nafikiri Yeremia 22 mstari 21. Yes, Yeremia 22:21. Soma maandiko hapo kwa moja mbili tatu. Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kuto kuitii sauti yangu. Mara nyingi sana watu ni ngumu hata kumsikia Mungu wakati wamefanikiwa. Kuna kiburi huwa kinakuja kinaitwa kiburi cha uzima. Kiburi huwa kinakuja na mafanikio.
Kinakuja na level fulani. Sasa nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini, mtumishi wa Mungu. Level uliopo ya kimaisha, ya kihuduma, ya chochote kile, hautakaa hapo milele. Wewe nieleze vizuri. Mungu huwa anawapa watu nafasi kwa muda, alafu ili uendelee kubaki kwenye hiyo nafasi inategemea kwenye huo muda uliopewa hekima yako ilitumika kiasi gani. Wewe eleze hili jambo kwa mfano mwepesi kwenye maandiko. Yaani Mungu anaweza kusema hivi, nataka saa hizi Ezekiel Luvanda awe sauti ya mkoa wa Mbeya kwa miaka 5 tu, 5 tu. Alafu ndani ya miaka 5 nikawa sauti ya huu mkoa. Kila eneo kwa nasikia Ezekiel Luvanda, Ezekiel Luvanda, Ezekiel Luvanda, Ezekiel Luvanda. Baada ya hiyo miaka 5, kitakachosababisha niendelee kusikika au nisiendelee kusikika ni namna gani niliishi kwenye hiyo miaka 5. Na baada ya hapo Mungu ataenda kuinua mtu mwingine kwenye miaka 5 ya kwake. Stage hizi huwa zina tabia zina kupush out. Inabidi ujifunze kuwa mnyenyekevu wakati huu hapa mbele, kila mtu anakutazama. Uinue watu walio chini, ujenge mahusiano na watu walio chini ambao unawaona tu hawa kuna saa watakuja kwenye nafasi nilionayo mimi. Ili saa ambayo Mungu anasema huu wakati wako umeisha, hawa ndio wakukaribishe tena kwenye hiyo nafasi. Hii ndio maana tuna watu walikuwa na majina halafu hatuwaoni. Nisikize rafiki yangu, kuna saa unaweza kuwa vizuri kibiashara, alafu kuna saa unaweza kuporomoka. Atatakiwa mtu ambaye uliwahi kuinua kibiashara kusema sasa, mzee, ni kweli umeanguka, lakini naweza nikakupa hizi milioni 10, anza tena. Kwa nini? Uliwahi nisaidia siku moja, njoo tena na kukaribisha kwa upya kwenye hili eneo, njoo tena kwenye mfumo, karibu tena kwenye mfumo. Ni kweli mfumo umekutema, lakini kuna watu uliishi na sisi kwa unyenyekevu, ulivyoishi na sisi kwa unyenyekevu, tunaamua kukukaribisha tena kwenye mfumo. Haleluya, haleluya. Sasa hizi sisi tunahubiri sana mavyuoni, lakini kiukweli mimi siko chuo sasa hizi. Ila nikiwa chuo kuna watu walikuwa chini yangu nilikuwa nawapa nafasi. Kuna watu niliishi nao kwa unyenyekevu kiasi ambacho wakikaa wanasema mtumishi, haijalishi Eze hayupo chuo, je, njoo tumtafute tena Eze, tumrudishe kwenye mfumo wa kuwahubiria wanavyuo hata kama hayupo chuo, kwa sababu akiwa kwenye position alijua namna ya kuishi na sisi. Nasikiza rafiki yangu, Mungu akikuweka juu sana, usifikiri utakaa hapo milele. Ila ili ukae hapo milele, lazima uwe na unyenyekevu unaondoa kiburi cha uzima. Kwa hiyo kuna maandiko na tutaingia kuomba hapo mwishoni. Na tunaomba Mungu sana tupe unyenyekevu leo. Siku zote kama unataka kuinuka, kiburi huwa kinatangulia kuanguka. Nipe kitabu cha Luka 16. Tumsome huyu jamaa. Kuna jamaa mmoja kwenye Luka 16 alikuwa na akili sana. Luka 16 kuanzia mstari wa kwanza. Tutakuwa ndiko letu la mwisho, tutaingia kumwambia Mungu, tupe unyenyekevu, tupe kutengeneza mahusiano na watu. Duniani unakuwa na nguvu kulingana na watu wanaokusikiliza. Au tuna nguvu kulingana na kwamba una watu. Ni watu aina gani? Ni watu aina gani? Ni watu wenye nguvu kiasi gani? Ikiwa ni watu wenye nguvu wanakusikiliza na wewe una nguvu. Haleluya. Soma haya maandiko kwenye Luka 16. 1, 2, 3. Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Huyu wakili anatapanya mali za tajiri. Mstari wa pili. Akamwambia, akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Ninakuondoa kwenye position, ninakuondoa kwenye stage, ninakuondoa kwenye umaarufu, ninakuondoa kwenye biashara, ninakuondoa kwenye huduma. Anasema huwezi kuwa wakili tena. Ndivyo Mungu huwa anafanyaga pia. Anasema.
Angalia mstari wa 3. Anasema yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyaje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Angalia, kulima siwezi, kuomba naona haya. Haleluya. Inasababisha watu wakianguka kwenye kiuchumi, kihuduma, baada ya muda mfupi unasikia amekufa. Pressure zipo, kuomba anaona aibu, kurudi kuanzia chini anaona shida. Mstari unaofuata anasema najua nitakalolitenda. Napenda akili ya huyu jamaa. Anasema najua nitakalolitenda ili nitakapoondolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Nisikilize, kuna saa ya kuondolewa kwenye stage, ila kuna namna unafanya na watu wanaweza kukaribisha kwenye hiyo stage tena. Kuna namna ya kuondolewa kwenye utajiri, ila kuna namna uliishi na watu au watu wanaweza kukaribisha kwenye utajiri tena. Kuna namna ya kuondolewa kwenye huduma, ila kuna vitu ulifanya na watu kiasi ambacho hao watu wanaweza kukaribisha kwenye huduma tena. Anaeleza unapata. Asa akawaita wale wa bwana wake kila mmoja akamwambia wa kwanza, nini waniwea nini na bwana wangu? Ehe. Akasema vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Haleluya. Angalia aliyopata mwingine. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawia nini? Akasema makanda 100 ya ngano. Akamwambia twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu hata kumtoa kwenye nafasi. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu, hata sio wakili wa kiroho, wakili dhalimu, kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Wana wa nuru tukipata nafasi za juu hatujui kuishi kwa akili na watu walio chini. Inabidi ujue kuna saa utaondolewa nafasi ulionayo, kuna saa utaondolewa heshima ulionayo. Jua kukaa kwa unyenyekevu, usio na kiburi. Jua kuishi na watu walio chini, jua kuishi na watu wa kawaida. Kuna saa watainuliwa, wewe unapoondolewa, kaa kama jamaa anasema nikiondolewa wanikaribishe nyumbani kwao. Haleluya! Lazima ukae mkao ambao unatengeneza mazingira kwamba siku ambayo sitakuwa hapa, kuna mtu atanikaribisha hapa. Siku ambayo sitakuwa kwenye hii level, kuna mtu atanileta tena kwenye hii level. Siku ambayo nitakuwa sijulikani, kuna mtu atafanya niweze kujulikana. Ndivyo alivyokuwa Yesu. Alikuwa anajua kuna siku sitakuwa duniani, acha nikae na kina Petro, acha nikae na kina Yohana, ili siku ambayo mimi sipo hapa, jina langu waliweke hapa, kazi yangu waiweke hapa, hata kama sitakuwa natembea duniani, wao waweze kubeba ninachokifanya. Moja kati ya namna ambayo inasababisha uwe juu, sio kwa sababu uliwahi kuwa juu, ni kwa sababu watu wangapi uliwainua, uliwavuta wakati wewe upo juu. Uliwavuta watu wangapi wakafika kwenye level yako? Sema Baba, nipe unyenyekevu. Sema Baba, nipe unyenyekevu. Yes, maandiko yanasema hivi, kila mtu amuone mwenzake kuwa ni bora kuliko yeye. Unataka kufanikiwa, tazama wenzako kwamba ni bora kuliko wewe. Anza hiyo kitu, jenga hiyo mahusiano, usiende kuonyesha unachokijua sana. Watazama wakawa ni bora. Sema Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba unyenyekevu ndani yangu, nisaidie kunyenyekea.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unyenyekevu ndani yangu, nisaidie kunyenyekea.
Hebu simama hapo ulipo. Nataka kujenga mahusiano cha kwanza, kuwa na kuinvest kwenye maisha yao, na unapoinvest kwenye maisha yao, hakikisha una uwezo wa kuona zaidi ya mapungufu yao, zaidi ya mapungufu yao. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninasema asante kwa ajili ya mbinu hii, kwa ajili ya mbinu hii ya kutengeneza mahusiano ya kimkakati na watu.
Nasema asante
Hizi ndizo njia zilizo njema, zilizo njema walizopita mababa zetu wakafanikiwa kwenye huduma, wakafanikiwa kwenye biashara, wakafanikiwa kwenye uchumi, wakafanikiwa kwenye siasa. Walijua namna ya kutengeneza mahusiano. Baba, ninaomba, Baba, ninaomba unipe watu, unipe watu, unipe watu na unisaidie kutengeneza mahusiano ya kimkakati na watu katika jina la Yesu. Nisaidie kuwekeza kwenye maisha ya watu, kwenye maisha ya watu.
Maisha ya watu.
Nisaidie kila mtu
Nisaidie.
Ingekuwa tu Yesu anapokea kutoka kwetu, tusingeona ni salama kukaa kwetu, tusingeona ni salama kukaa ndani yake. Kinachosababisha tufurahie kukaa na Yesu ni kwa sababu Yesu anatoa, Yesu anatoa, Yesu anatoa. Hiki ndicho kinachosababisha watu wa maana wakubali kukaa na wewe, kwa sababu wewe unatoa. Sema Baba, katika jina la Yesu, nisaidie kutoa, nisaidie kutoa, nisaidie kuwekeza kwenye hatima za watu, kwenye ndoto za watu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nisaidie kutoa, nisaidie kutoa, nisaidie kuwekeza kwenye hatima kwenye ndoto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hebu jiombee kwanza hilo lepo.
Arota benoskataya.
Jiombee Mungu akusaidie kuwekeza kwenye maisha ya mtu.
Baba, maisha namna ya kuwekeza kwenye maisha ya watu ili kuhusiana nao.
Haijalishi huyo mtu ana mapungufu, haijalishi ana makosa, jua namna ya kuwekeza.
Baba, nisaidie kwenye level hii ya kuwasiliana na watu, ya kuhusiana na watu, niwekeze vitu, niwekeze fedha, niwekeze mahusiano, niwekeze muda, niwekeze muda, niwekeze fedha, niwekeze vipawa, niwekeze pesa zangu, niwekeze fedha zangu, niwekeze vipawa vyangu, niwekeze muda wangu, niwekeze maombi yangu.
Rabagadabashanda lekarabadobosia rikarabadosa ramandalabakoroboshande ragadabasodobosia antarabadosodobokoria rikarabashanda rabakodobosi
Shatakarababa reketekepenosakata yantorabanasata reketepenoskata
karabashanda lebarabashande rikarabashanda rabakorobosia rimandorobosaka rabakorobosande lapakorobosia rimandalabakarabasaya ramandalabakoriamande roboshakarababaye katika jina la Yesu.
shandakapa ragadadadagaba. Baba, nimekuwa salama kwa watu wema na wabaya. Bwana watanisaidia, watakuwa msaada Jegedebelegeba rakababashandala.
Nisikilize, hamna kitu kigumu kama kujaribu kujiconnect na mtu aliyekwisha fanikiwa. Kama unataka mafanikio, tafuta mtu ambaye ndio kwanza yupo kwenye process ya kukua, anaelekea ukuu wake, alafu anza kuwekeza kwa huyo mtu. Atakapofika juu atakukumbuka.
Amen.
Ukikuta watu walio juu kama wanakudharau, wana watu wao ambao wanawaheshimu, kwa sababu hao watu waliwekeza kwenye udogo wao, hao watu waliwekeza kwenye uchache wao. Hizi mambo za kutaka kukuta mtu ana kila kitu hazitakusaidia. Bwana ndiye mabinti pale chuoni, sitaki mwanaume ana kila kitu. Tafuta mtu ambaye watu anakuwa kiuchumi, anakuwa wapi, akija kwako, ukiona kweli ana maono ya kwenda sehemu, jiingize kwenye hilo kusudi, jiattach. Lakini ile unataka aje mwenye kila kitu, unamkuta wapi? Watu wanathamini watu ambao walitoka nao chini, watu ambao walikaa nao kwenye matope, watu waliokaa nao kwenye uchungu. Sema Baba, katika jina la Yesu, nionyeshe mtu anayekuwa, mtu anayekuwa kwenye siasa, mtu anayekuwa kwenye biashara, mtu anayekuwa kwenye huduma, alafu niunganishe na huyo mtu, alafu niunganishe na huyo mtu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ili anapoenda juu, ili anapoenda juu, aende na jina langu, aende na kumbukumbu zangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nisaidie, nipe jicho la kuona, la kuona watu wanaoelekea ukuu, watu wanaoelekea mafanikio.
Mtu anayekuwa, mtu anayekuwa kwenye siasa, mtu anayekuwa kwenye biashara, mtu anayekuwa kwenye unganishe na wewe, unganishe katika jina, katika jina, anapoenda, katika nisaidie, jicho la kuona
Nipe jicho la kuona hatima za watu, hatima za watu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nijiunganishe na hao watu kama wale watu ambao walijiunganisha na Daudi. Daudi alikuwa katika dhiki, Daudi alikuwa mapangoni, lakini waliona kesho yake, waliona atakuwa mfalme, waliona atakuwa mkuu, wakajiunganisha naye, wakajiunganisha naye.
Alikuwa katika
Hata alipokuwa mfalme, wakawa majemedari, wakawa majemedari, wakawa majemedari. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nionyeshe Daudi wa leo, nionyeshe Daudi ya leo anaelekea ukuu, anaelekea ukuu.
Kwa jina la Yesu, onyesha Daudi wa leo anaelekea ukuu, anaelekea ukuu,
Nijiunganishe naye, nijiunganishe naye, nijiunganishe naye katika jina la Yesu. Hebu jiombee Mungu akupe hayo macho, macho ya kuwaona wakina Daudi, macho ya kuwaona wakina Daudi wanaoelekea kesho zao, wanaoelekea ukuu wao. Ujiunganishe na wao, ujiunganishe na wao, ujiunganishe na wao.
Nijiunganishe nao, nijiunganishe nao. Tata jegedebeneskata, ninajiunganisha na watu walioelekea ukuu kuanzia sasa.
Ramanalasakarabashanda Ramanalabasia Ribakaramandorositi Karabashandarabakola Rikaramandarabakorabosia Rabakoroboshanda Rabasaya mande Rabakoroboshanda Rabakorobosia.
Bwana, nipe macho ya kuona watu wa namna hiyo, nipe watu wa kuona, nipe macho ya kuona watu wa namna hiyo. Shakagadagaba rakatatatata shakagadagaba reketeteteta rikatatatata rekedegeba.
Sema Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba e Bwana, kama ilivyokuwa kwa Onesimo mtoto wa Paulo, alikuwa hamfai Paulo wala hamfai Filemoni kwa muda, kwa muda, ila kuna muda mwingine alikuwa anafaa sana, alikuwa anafaa sana.
Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ee Bwana, kama ilivyokuwa kwa Onesimo mtoto wa Paulo, alikuwa mfai Paulo wala Filemoni kwa muda, ila kuna muda mwingine alikuwa anafaa sana, alikuwa anafaa sana.
Mungu nionyeshe wakina Onesimo nilionao leo, wanaonekana hawafai, wanaonekana wananikataa, wanaonekana wananipinga, wanaonekana ni maadui, ila kesho watafaa sana, watafaa sana.
Mungu nionyeshe wakina Onesimo tulionao leo wanaonekana hawafai, wanaonekana wamekataa, wanaonekana nipinga, wanaonekana ni maadui, ila kesho watafaa sana, watafaa sana.
Nionyeshe Bwana, ili nisiwakatae daima, ili nisiwapinge daima, ili nisiwafanye maadui, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nionyeshe Bwana, ili nisiwakatae daima, ili nisiwapinge daima, ili nisiwafanye maadui. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu ingia kuomba hilo ombi. Mungu akuonyeshe watu ambao wanaonekana kama hawafai, lakini kesho watafaa, lakini kesho watafaa, kesho watakusaidia.
Shakata Baba, nionyeshe watu kesho atafaa kunisaidia.
Ramashaka na masia.
Nionyeshe Bwana,
Wengine watangazie msamaha moyoni mwako, wengine watangazie msamaha moyoni mwako.
wengine
Ni kweli walikuumiza, ni kweli walikunenea mambo mabaya, lakini kesho watakufaa.
mandori baba koshakata shagada gada rekete
Hey, wengine ni wakina Petro, ni kweli wamekukana mara tatu, lakini watafaa kwa kazi ya huduma, watafaa kwa kazi ya huduma, watafaa kwa kazi ya huduma. Usiwakasirikie daima, usiwakasirikie daima. Mungu akuondolee huo uchungu, Mungu akuondolee huo uchungu, Mungu akuondolee huo uchungu, uweze kuwakaribisha tena, uweze kuwakaribisha tena. Rabakala mashanda likaramandalabasia remokorobosike kalamandobosata lindaramana likarabasaya. Ombi la mwisho, tunakwambia Mungu tupe unyenyekevu.
Yes, Lord.
Mungu wainua wanyenyekevu.
Yes, Lord.
Unyenyekevu utatupa mahusiano mazuri na watu. Unyenyekevu utatupa kibali mbele za Mungu. Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba moyo wa unyenyekevu, niumbie unyenyekevu, niumbie unyenyekevu.
Baba, katika jina
Wewe ni mnyenyekevu na mpole wa moyo, umesema nijifunze kwako. Ninaomba hiyo roho, roho ya unyenyekevu, roho iliyopondeka, roho ya kunyenyekea. Mungu, ninaomba niwe mnyenyekevu kwako, niwe mnyenyekevu kwa watu, niwe mnyenyekevu hata kwangu binafsi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaomba unyenyekevu. Ninakataa kiburi, ninakataa kiburi, ninakataa kujiinua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa kiburi, nakataa kiburi, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nipe moyo wa unyenyekevu, nipe moyo wa unyenyekevu, maana kiburi kinatangulia maanguko.
Kiburi
Kwa jina la Yesu nakataa kiburi, nakataa kiburi.
kwa jina la Yesu, nakataa kiburi, nakataa
Baba, nipe unyenyekevu, Baba, nipe unyenyekevu. Hebu ingia jiombee unyenyekevu.
Shakadagaha. Leo
Reba shada baba ya manda la masia lika la masanda na bakorobosia.
usiwe mnyenyekevu, leo hautakuwa na kiburi, hautakuwa na kiburi kwa watu.
Baba, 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 nipe unyenyekevu.
Leo usiwe mnyenyekevu, leo usiwe mnyenyekevu, uwe mnyenyekevu Yesu.
Sitaki kuwa kama yule mtu ambaye kwenye siku ya kufanikiwa kwake alisema sitaki kusikia, akakataa kutii sauti yako.
Nitakuwa mnyenyekevu, nitakuwa mnyenyekevu, nitakuwa mnyenyekevu, nitakuwa mnyenyekevu, nitakuwa mnyenyekevu, nitakuwa mnyenyekevu, niweze kusikia.
Ninaomba kwa unyenyekevu niweze kusikia, nikiwa na vitu nisikie, nikiwa sina nisikie.
Shaya kapa, shakakapa, ninaua kiburi, kiburi ndani yangu.
Nipe unyenyekevu, nipe unyenyekevu, niheshimu kila mtu.
Sheia sheia haya, sheia haya.
Ramakarabashanda likarabashanda na makoria, niwaone wengine kuwa ni bora kuliko mimi, niwaone wengine kuwa ni bora kuliko mimi, nione watumishi wengine kuwa ni bora kuliko mimi.
Saidie.
Randa bakara mashanda reba karabasanda rekono bashande.
Makosa rekanda Mandori papashanda, mandori pakoshanda, baki kidogo. Rekanda ramamashanda, baki kidogo. Rakanda ramamashanda, mandori kanda kadaba, yamandara baba baba, yekanda rakateria, mandori mamashande, yamandara mamakoshakata, ikanda ramamashanda. Baba, moyo wa kunyenyekea ndani yetu kama watumishi vijana ambao natumaini kutuinua Bwana, ujengeke ndani yetu, kiburi kisijinue ndani yetu, tukaona tumefika sehemu tukafanana na wakubwa waliotutangulia. Hatutajiinua Kiburi cha uzima, nakataa kiburi, nakataa tamaa ya mwili, nakataa kiburi, nakataa kiburi. Kataa hicho kiburi. Inawezekana ilifika mahali huko kanisani hapa ukasema mimi ni bora kuliko watu wengine. Ilifika mahali ukasema niko madhabahuni naweza kufanya mambo mengi, naimba kuliko wengine. Mungu atakuletea watu ambao watafanya zaidi yako na utajiona huwezi kufanya. Mwambie Bwana akupe unyenyekevu ili alete watu ambao utahusiana nao. Akileta watu ambao wanaweza kuhusiana na wewe, watakuchonga na kukufanya kuwa bora. Mungu amekupa Mwalimu Ezekiel Luvanda ili akuchonge, amekupa Pastor Frank ili akuchonge, amekupa Pastor Deus Bundala ili akuchonge, amekupa Mama Irene Chagonja ili akuchonge, na tuko tunahusiana, tunatengenezwa. Amekupa Mama Miracle ili akuonyeshe kwamba una kiburi, amekupa mtu fulani ili akuonyeshe tu kuna kiburi. Nyenyekea mtu wa Mungu, nyenyekea mtu wa Mungu. Na neno la Bwana nasema kila mmoja na amhesabu mwingine kuwa bora kuliko yeye, amhesabu mwingine kuwa bora kuliko yeye. Yesu pamoja na utukufu wake hakuona ule utukufu, ile nafasi ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Na Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa hilo jina kila goti lipigwe, kila goti lipigwe. Nyenyekea mtu wa Mungu, Mungu atakupa unyenyekevu ili upate ukuu, na unyenyekevu unaleta ukuu kwenye maisha yako. Unyenyekevu unakufanya kuwa mtu mkuu. Unyenyekevu unakirimiwa jina kupita watu wengine, unapewa sifa njema, unapata kibali, unainuliwa. Mungu anawapiga wenye viburi na anawainua wanyenyekevu. Uwe miongoni mwa watu ambao utainuliwa kwa unyenyekevu. Usiwe mtu ambaye ina manosata rike ponosadabala reketetetetea na mahana. Baba, Baba, unasikia kububujika kububujika tu. Baba, nichonge, nikate mabembe yanaweza kuinua kabla hujaniinua, yanaweza kuinuka kabla hujanipandisha juu. Kata hicho kiburi ambacho kinaweza kuniinua kabla sijafika. Wale mitume walisema, ulipokuwa unatoa mifano Bwana Yesu, ulisema ile siku ya mwisho tutakuwa tukipita mbele zako kwenye kiti cha enzi na tutakuwa tunapewa mataji, lakini hatupaswi kujihesabia hivyo tukiwa hapa duniani. Tunapofanya kazi yako, tunapaswa kusema sisi ni watumwa tu, tena wakati mwingine tusio na faida, na wewe ndivyo utakavyotupokea ukituita watumwa wema. Baba, asante kwa unyenyekevu ambao umeashiria ndani yetu. Asante kwa sababu umegeuza mioyo yetu Bwana. Hatutajiona bora kwenye nafasi zetu kuliko wengine, bali tutanyenyekea ili uendelee kutupa watu wema kwenye maisha yetu. Tunakutukuza, tunakuinua Yesu. Nashangazwa. Naomba tumwabudu Bwana kwa wimbo, alafu tumalize ibada yetu kwa wimbo huu wa kuabudu. Nashangazwa na rehema zako. Naomba tushike mic na wote tusimame. Huu ni wimbo ambao tutamwadhimisha Bwana wote mbele zake. Asante kwa rehema. Kwa Kiingereza tunaimba Lord, I'm amazed with how you show me mercy. Jesus, yeah, thank you for your mercy. Lord, I'm amazed with how you show me mercy. Jesus, yeah, thank you for your mercy. Nashangazwa, nashangazwa, tuendelee. Na rehema zako Yesu, asante kwa rehema.
Ibada tulikubaliana kwamba kwenye mfungo huu tunaelewana vizuri, watumishi wa Bwana, kwenye mfungo huu kila ibada tunamtolea sadaka Bwana. Kwa shika sadaka yako. Hii ni sadaka ambayo tunajiunganisha na neema. Hivyo unajua kitu ambacho mimi nawaza ni kwamba Bwana, mimi nimepata neema kidogo. Sijui kama mtumishi wa Mungu atakuja kuconfirm kwa habari ya majina ambayo nimekuwa nikimuita. Itakuja kuwa hivyo, sawa. Na nimegundua kitu kimoja. Natoa siri sasa ili watu waige wapokee sana. Natoa siri. Huyu mtu wa Mungu anatumia miguu yake sana kwa Bwana. Sawa. Sasa miguu yake utaweka wewe. Kama ni magoti utajua wewe. Kama ni kutembea akiwa na Mungu utajua wewe. Ila anatumia kwenye kuomba sana. Kwa hiyo hiyo neema, kama unatoa sadaka hii, tunajiunganisha na hiyo neema, sawa. Lakini pia Mungu aje atupe watu kama yeye. Unaweza ukafika wakati ukasema, kwa nini asiwe tu mtumishi kwenye huduma yetu? Ana maono yake. Kwa hiyo tulipe gharama ya kutafuta kina Mwalimu Ezekiel Luvanda wengine kwenye huduma ya madhabahu ya neno na maombi. Sawa sawa. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wake. Umeshika sadaka yako sasa. Haya, anza kuomba na hiyo sadaka. Kuna mtu amesemaje? Ah, okay. Haya, Bishop, tutakupeleka Dodoma ukafungue matawi. Sema haleluya. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi. Asante kwa ajili ya mioyo ya watumishi wako ambao wamekutolea sadaka kwa kupenda. Wabariki na wazidishie katika jina la Yesu Kristo. Tunapohitimisha ibada hii ya jioni, wanapotoka mahali hapa, usiwapungukie katika riziki zao, usiwapungukie kwenye chakula, usiwapungukie, wasione njaa kwenye siku zilizobaki. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza mpenyo kwenye biashara zao, mpenyo kwenye uchumi wao, mpenyo kwenye kazi zao. Hakuna atakayehitaji kitu, maana maandiko anasema wanasimba hutindikiwa, lakini wenye haki hawatahitaji kitu. Bwana, watapokea fedha, watapokea mali, watapokea utajiri, watapokea mpenyo na baraka kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Sema napokea. Sema napokea. Napokea. Tusome andiko kwa ajili ya kusindikizia sadaka. Zaburi sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nitakapokuwa nasoma, ninapomaliza hiyo mistari, useme napokea katika jina la Yesu kwa sauti kubwa. 1 2 3. Zaburi 20, Zaburi 20 na ule mstari wa kwanza hadi wa 5. Maandiko anasema hivi, utakuwa unaitika tu amen kwenye mstari mmoja, alafu ninapomaliza mstari wa 5 useme napokea kwa nguvu. Napokea kwa nguvu. Mbingu zimefungua kwa ajili ya uchumi wako, mbingu zishafungua kwa ajili ya fedha zako, mbingu zishafungua kwa ajili ya kila kitu kwenye maisha yako. Anasema hivi kwenye ule mstari wa kwanza. 1 2 3, twende. Mtu wa Mungu, display hapo. Naomba nisomee baba. Nasema Bwana azikumbuke. Zaburi 20 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Neno la Bwana linasema 1 2 3. Bwana akujibu siku ya dhiki yako. Naitika amen. Bwana akujibu siku ya dhiki yako. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote, na tushangilia wokovu wako. Kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sema kwa jina la Yesu napokea. Amen. Amen. Tumtolee Bwana.
Kupata kuna huyu rafiki mwema hunisaidia katika hali zote, watu wakinitenga, yeye yupo, hajawahi niacha.
Bwana abariki. Tumemaliza ibada yetu. Naomba nikupe siri. Ila ili naomba aje aseme baba. Unganisha asubuhi na jioni, alafu atie wivu wa kuja asubuhi. Tumemaliza. Unganisha asubuhi na jioni, watie wivu wanaojivuta asubuhi kutokuja ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi walifika asubuhi?
Ngapi? Au ndo wamefika asubuhi? Nafikiri waliofika asubuhi ni mashahidi ya kile ambacho kimetokea jioni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni ishara ya kwamba Mungu huwa anaongea. Mungu anapothibitisha kitu mara mbili, mara tatu kwa watumishi wake, manake Mungu anaongea na maisha ya watu live. Yaani Mungu yuko hapa anaongea na sisi, sio Ezekiel Luvanda, sio Deus. Manake Mungu amewatumia hao watu kuwa kinywa cha Mungu ili aweze kuongea na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wewe hapo umekosa asubuhi, umekosa muunganiko mkubwa sana. Inawezekana ukayasikia haya kama ya kawaida, lakini sisi ambao tumekuja asubuhi hapa hatujapokea kama ya kawaida, tumempokea Mungu anayeongea kwenye maisha yetu. Kwa nini? Mungu amethibitisha neno lake mara mbili, na nimeongea hiki asubuhi nikasema Mungu anapolituma neno lake na ndivyo alivyolituma neno lake, usichukulie poa kwa sababu unamkadiria sana huyu mtu ambaye anaongea hilo neno. Sasa Mungu amekuthibitishia na leo jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao namna alivyokuwa anafundisha Deus, mchungaji Deus, inawezekana walipokea hilo neno kiwepesi sana kwa sababu alifundisha kwa namna fulani hivi kama hataki, yaani